Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Anasema alayhi salatu wassalam, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako ambaye kwamba amedhulumu, na vile vile mnusuru ndugu yako yule ambaye kwamba amedhulumiwa. Naam, masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in walijua mwenye kudhulumiwa ni namna gani ananusuriwa, ni namna gani anasaidiwa, lakini walishangaa yule ambaye kwamba amedhulumu atanusuriwa vipi? Wakamuuliza Rasul alayhi salatu wasalam, vipi tutanusuru yule ambaye kwamba anadhulumu? Rasul alayhi salatu wasalam akasema, mtamzuia kutokamana na dhulma ambaye kwamba anataka kuifanya, mtamdhulumu, mtamzuia asifanye ile dhulma ambaye kwamba anataka kuifanya. Hiyo ndiyo kumnusuru. Naam, bimaana labda mtu anataka kumpiga mwenzake, amesimama anataka kumpiga mwenzake, basi ukiwa na uwezo unafaa kusimama na kumwambia haina haja umpige. Naam, labda anataka kumdhalilisha na kumnyang'anya mali yake, basi kama una uwezo unafaa kusimama na kumwambia haina haja uchukue, hii si chako, bali ni ya huyu ambaye kama ni mnyonge. Naam, na kila aina ya dhulma ile, ukiona mwenzako anataka kudhulumiwa na huyu mwenye anataka kumdhulumu ana nguvu zaidi ya yule, basi kama una uwezo simama na umkataze. Hiyo ndio maana ya kumnusuru ambaye kwamba anataka kudhulumu. Bi maana utakuwa umenusuru nafsi yake kutokamana na kudhulumu wenzake, na vile vile utanusuru nafsi yake kutokamana na shetani ambaye kwamba ilikuwa inataka kumtawala katika kutenda yale ambayo kwamba alikuwa anataka kuyatenda, na vile vile utamnusuru kutokamana na matamanio ya nafsi yake ambayo kwamba ilikuwa imemtawala katika batili. Kwa hiyo ukiona mwenzako anataka kumpiga mwenzake, unafaa kumzuia simpige. Hiyo ndio maana ya kumnusuru ambaye kwamba anataka kudhulumu. Anataka kunyang'anya, una uwezo mwambie hapana bana, usimnyang'anye huyo mwenzetu, au usinyang'anye huyo mtu. Hiyo ndio kumnusuru ambaye kwamba anadhulumu. Ama yule mwenye kudhulumiwa ni maarufu. Ukiona mtu anadhulumiwa unafaa kumnusuru usidhulumiwe. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, hii ni mafunzo muhimu sana na wengi wanapuuzilia hili. Utapata mtu anadhulumiwa na mwenye amesimama hapo pembeni ana uwezo labda kuzuia kitu kama kile, na huyu ambaye kwamba anadhulumu ni rafiki yake ambaye kwamba angeweza kumzuia kule ingekuwa ndo kumsaidia huyo, lakini usipomzuia inamaanisha haujamsaidia wala hujamnusuru yule ambaye kwamba anadhulumu. Na kesho mbele ya Allah Azza wa Jalla pia utakuwa ni mwenye kujibu jawabu, kwa nini uliweza kuacha mwenzako akadhulumu, mbona hukumsaidia ukawacha mwenzako akadhulumiwa? Kwa inshallah tuweze kushikamana na mafunzo haya na tuweze kusaidia mandugu zetu ambao kwamba labda mara nyingi wanapenda kudhulumu. Kumsaidia na kumnusuru ni kumzuia asiweze kufanya jambo kama ile, kama una uwezo. Kama una uwezo unafaa kumzuia, yeye ndio kumsaidia. Tunaomba Allah Azza wa Jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.